The people of Western love good governance. And I think those will be some of the key issues based on the past experiences that are going to inform the electoral choices.
But despite the Mulembe Nation having the numerical strength, the closest the region has ever come to the top seat was through the late Kijana Wamalwa in the year 2002 and Moody Awori, both serving as second in command during the late President Kibaki regime. Musalia Mudavadi also served as the shortest vice president Kenya ever had during the Moi regime.
Kwa sasa ile tunatafuta ni nyumba yetu sasa, ile ambayo itatupeleka sisi kwenda kwa ile meza kwenda kunegotiate na wengine. Kwa hivyo hatufanya tukuwe na umoja wa kumzuia President Ruto kuja magharibi. Hapana. Sisi maana amekuja mara nyingi, kuna sehemu nyingine tena ameenda mara nyingi, lakini ile kwenda rais kutembelea hizo sehemu haitoshi. Sisi tunataka kwenda kule kwa ile meza ambayo masuala yetu kama watu wa magharibi yatasikizwa, shida zetu zisikizwe na tupate suluhisho. Hatutaki kuomba wengine, tunataka kuwa kwa ile meza, maana tunataka kushughulikia matatizo yetu sisi wenyewe. Na mimi kwa sababu kuna pengo ya uongozi wakati huu, wale ambao wako pale hawajifahamu, hawaelewi tunataka nini. Basi mimi nimejitokeza, nataka kuwa katika mrengo wa mbele kuhakikisha kwamba watu wetu wako wanaongea kwa sauti moja.
In the 2025, we don't have a single person whom we can call as a kingpin. You see, when you go to Nyanza, Raila is undisputed. When you go to Ukambani, Kalonzo is undisputed. Go to Kalenjin Land, William Ruto is undisputed. So in Western, we have a number of people. You know, talk of Musalia Mudavadi has got 5 members in parliament, 1 governor, undisputed. Eugene Wamalwa, who is my party leader, 5 members in parliament, a governor, undisputed. Moses Masika Wetangula, who is my speaker and leader in the National Assembly, has got 6 members of parliament, a governor, that is it. So we wish to find a way in which now all of us can come together.
I want to tell my people is, let us not gamble with our numbers. Let us be behind one person. Let that person negotiate for us. And we cannot rule out Musalia. We cannot rule out Wetangula. We also have Oparanya. Those three sons of Western are the key players in the Western politics.
We are seeing concerns in the region because people seem not to be getting a fair share of the resources from the national government, despite the fact that we are a huge constituency in this country. We would like to get a fair share of the national development, regardless of how we voted.
Elusive Luhya.